Shangwe na burudani iliyoje. Dakika 2 baada ya saa 5 za usiku, karibu ndani ya Radio 47 na vile vile TV47 na mitandao mbalimbali. Changamka nasi kwenye kipindi chako bora maarufu na bomba cha 90 Plus. Naitwa Hassan Mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho,
Call me Katela Macy.
Kwa Landa Tony
Sasa wewe ni AKA
aka 2 in 1.
na AKA Mama Wambo.
Mama Wambo.
Mama Wambo alileta shangwe kweli. Kwa hiyo tukipate kitambulisho cha Call a Friend.
Kitambulisho, yes. Call correct.
Kama kipo basi tukipate.
Haya.
Je, unaye rafiki anayejua soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Call a Friend, brought to you by SportPesa League.
Haya sasa bwana, hapa ndio tutajua mbivu na mbichi.
Kweli.
Umeturushia namba ya mshikaji.
Yes.
Mtu angetupatia namba ya ule Mama Wambo tukampigia.
Ai, mama ambaye kwa kuambia mambo yote.
Huyu atasafisha.
Yale maswali ya Katela anaweza jibu yote. Sijui ya which year, when, what time.
Unafanya watu wataniogopa bwana.
Mama Wambo yuko juu.
Anafanya hebu
Anafanya watu waniogope bana.
Atajibu.
ongea naye kwa Kifaransa.
Iwe. Itsohola bandu ba toroke.
Uleshe kuheresya bandu maswali matinyu kene kabisa.
Abatunyi bindu shina.
Beresha bandu shindu rahisi babukule mashati kano. Sport pesa ime
Omundu abolanga ni fan wa football. Anafaa kumanya mambo ye.
khunyangisa abandu nende masifuni.
Ohubanya.
Ati anafaa. Haya basi tuko tayari awamu hii tutapata upande ule na pia Rocho.
Yes. Ndio.
Ndio.
Ako nazo standby, of course, ako nazo.
Rocho cheza ukiwa tayari
Na tuko kwenye mitandao, acha tuwakumbushe tuko kwenye mitandao yote ambayo unayafahamu.
wakumbushe.
Kwa mfano kama TV47 tuko kwenye Facebook, TV47 Digital, tuko kwenye YouTube TV47 Kenya. Ukienda pale utaweza kuona, kutizama, pia unaweza changia, manake jumbe ni nyingi sana. View sasa Karamu kwenye Facebook, Yobi Kyoyobra kwenye Facebook, Patrice sana sana Sainem yuko kwenye Facebook. Hapa kwenye YouTube nasoma 2 3. Kevin Ominde anasema anafuatilia kipindi nikiwa Mlolongo. Leo Lucky ako wapi? Ama ako ICU na Liverpool? Lucky, umesikia?
Hebu soma hii Katela. Ati kwa Landa Katela.
Gani hiyo?
Oh, anakupenda, nitakwambia mara ngapi uchangamke.
Aya.
Huyu ni adui wa maendeleo. Huyo ni adui wa maendeleo. Tutapambana naye, sio?
Kweli kabisa. Omurutu Sospita kwenye Facebook, YouTube rather, anasema free advice to any Arsenal fan. Tungetamani kuwakaribisha kwa the winning Chelsea, ila tunaogopa ile ugonjwa wenu ya next season na trophylosis. Ai! Maoni yenu kwenye YouTube.
Haya.
Hivyo ndo kunaenda. Nikisoma nyingine pia, huyu jamaa Dennis Omito anasema kutoka Busia Lukolis, red is the color. Manchester United, that's why my blood is red. Kwani unaita blood yetu ya black ama blue?
I say.
Hey, Katela.
Yeah?
Bantu bano khurule Busia balaka barishina. Lakini ni sawa tu.
Kumanyanga tawe.
Eh?
Amanya Ngatawe. Busia. Na Ebusakame.
Arocho.
Ebusaka mimi nakumbuka shule fulani pale tulikuwa tunafanya music festivals.
Ebusakame ni Viga.
Ebusaka kule nyuma tu ya Vihiga, kama unasema Busia Road, ukienda Busia kule.
Kwa kina Shushu hawana.
Haya kabisa.
Haya. Arocho naona unatafuta namba hapa.
We Sanik, tupatie pia namba na Nyaringita, msikae nazo.
Najaribu kutafuta jamaa hapa, wacha nione kama nambari ile imefika. 0711 nione.
Itakuja.
Haya, hebu tumtafute jamaa hapa.
Nicola Friend, natupata namba ambayo jamaa unamfahamu anajua kandanda, tunampigia simu maswali 5, anajishindia kitita ama jezi ya zaidi ya shilingi 5,000.
Haya, huyu anaitwa nani uliompigia?
Anasema ni Barak kutoka maeneo ya Obunga, Kisumu.
Oh, hii hapa Kisumu.
Call a friend, nina mwenzangu
Jafeth Mwanza, sio?
Jafeth Mwanza.
Jafeth Mwanza. Ukiwa karibu na Mwanza mwambie achukue simu jamani.
Jafeth Mwanza. Pokea simu Katela kurushie maswali bwana.
I say.
Aha. Sasa Barak Mwanza anakuangusha na jezi ndio hii hapa ya SportPesa.
Tulikuwa tunakupea zawadi kemkem hapa tunazo. Amechoma yule. Umebant.
Mebant vibaya
Aha.
Umebant.
sana.
Ha. Haya.
Haya.
Chukua inengi.
Sawa.
Is not responding.
Haya, hivyo ndivyo Baraka alipopoteza.
Haya, Haya, nasikia hiyo, wacha tukate hiyo. Haya. Nasikia Vincent, hello.
Yes.
Karibu sana kwenye 90 Plus TV47, Radio 47 na Rocho Katela Kauleni wako hapa.
Asanteni sana. Katela vipi?
Wagwan.
David zote show kwa vile ziliweza weekend, lakini Man City tuko
Mko set.
nyuma ya ndovu, lakini lazima tuangushe.
Vile inafaa.
Arocho, utamrushia maswali.
Niko tayari.
Uko tayari, lakini hapa Kenya si vile juu. Mimi nilianza kushabikia game
Mtihani mwanafunzi.
Yani
Mwanafunzi hawezi ambia mwalimu ati usiulize maswali kuhusu chlorophyll.
Hiyo haiwezi bwana.
Hakuna bwana.
Arocho, cheza kama wewe.
Niko tayari. Mimi naitwa Arocho, sura mbaya, roho safi kama pamba. Hebu nataka kuuliza swali mboga kabisa.
Uliza.
Sikupatii swali ngumu. Nataka unipatie timu, jina ya timu tano ambazo zinashiriki katika ligi ya SportPesa.
Very nice. Very nice.
Kuna Shabana. Murang'a Seal. APS Bomet. Na Kenya Police. Tusker.
Tusker.
Sasa wasiwasi wa nini?
Sasa ulikuwa na wasiwasi wa nini? Mbona ulikuwa na wasiwasi?
Hapana, sikuwa na wasiwasi, wajua bwana, mara ya kwanza kusikika redioni.
Ndio sasa mara yako ya kwanza, na ndio mara ya kwanza umepata jezi, umepata 100% bwana.
Bwana.
Iko sawa bwana.
Tayari wewe ni
Nimefika, wajua mimi mfano wa Man City.
Tayari wewe ni mshindi bwana.
Umepata jezi bwana.
Manake ukishapiga tano una jezi yako hapa ya SportPesa bwana.
Nadhani nitaipataje?
Ngoja,
Wacha haraka.
Wacha pupa nani.
Ai jamani.
Amesema ni shabiki wa timu gani? Man City.
Man City.
Na hivi ndio ya wasiwasi kama wao hawezi wakashinda ligi na wasiwasi. Uko wapi?
Anaitwa Doku mwenyewe.
Uko wapi?
Iko Kitui.
Kitui. Sawa, nambari yako ya simu producer ameichukua.
Nyaringita ameiwahi.
Nyaringita ameichukua, atawasiliana.
Sawa.
Manake jezi kama hii pia ni
Hebu nataka uone jezi yenyewe. Uko kwa TV ama ni radio?
Nawasikiza bana.
Haya, wengine watakuona, wataona kwa niaba yako.
Kweli.
Jezi murwa kabisa ya timu ya Shabana.
Napenda.
Ya Shabana eh?
Ya Shabana ya Toribobe.
Torebobe.
Ama wataka ya
Yataka ya Gor Mahia? Tuko na ya Gor Mahia.
Tuko na ya Murang'a Seal. Unataka gani?
Mimi nataka ya Shabana.
Asante.
Thank you very much Mwanzia. Asante sana. Anaitwa nani?
Okay.
Vincent. Vincent eh?
Sawa.
Haya,
Asante.
Well done. Kongole.
Kwa hiyo tunamtafuta mwingine kote kote.
Ndio, imetembea uzuri.
Ndani na nje ya studio.
Asante.
Wanasema Arocho anaweza tafuta mwingine. Sanika unasema vipi?
Arocho.
Oh, Sanika anasema pia akitafuta. Sanika anatupatia hapa, kumbuka ni 90 plus, kumbuka kitengo ni cha Call a Friend, unatupatia ule jamaa ambaye anafahamu soka, tunampigia simu, anashinda jezi zaidi ya shilingi 5,000. SportPesa amekupatia kitu rahisi.
Naona Dominic Okindo anasema pigia Stefo mwana Manchester United.
Sanik, najua unanifanyisha hapa abracadabra PE.
Na cheki kwa landa, kuna vile unaweza ishika jezi studio, usishike kama kwenye stall pale Gikomba.
Sinajua niko na kazi ya kuuza vitu kule sehemu za Eastleigh bwana.
Haya, mambo mazuri. Arocho, nikupe yupi? Huyu Amani hapa?
Nadhani huyu Dominic Okindo, Manchester United.
Yes.
Nami naitwa na
Nemuel.
Yeye anaitwa Stefo. Kwa hivyo Dominic namba yake ni Call Dominic
ndio hiyo. Ndio hiyo for hebu songa 0743.
285 516.
Ngoja 0743 si 25 ni 28 simalizi.
28.
Alafu
55.
Hata Sanika anapiga pia, ukipiga tu pia Sanika anapiga.
Ngoja. 0743.
28 something.
Ah, jamani, mshanichanganya jamani, unajua?
Sanika ameona sio?
Imeingia?
Haya, turudie tena 28 sio?
55.
Aha, alafu hiyo ingine inajipa.
Cheza kama wewe.
Asante. Alafu nafinya hapa.
Finya kitu.
Alafu hayo mengine
Unatupa vitu na Katela anacheza na maswali yake.
Rahisi sana. Nimwambia Katela leo aweke maswali rahisi sana.
Mimi yangu ni rahisi,
Sababu pia yeye ni mwepesi leo pia yeye.
ni about SportPesa League hapa tu. Vitu rahisi.
Kwa Landa, why nimemwita? Why you bullying Atela? Mpaka nakuita Atela. Atela ule ni unamjua Atela?
Fahamu kabisa.
Why you bullying Katela?
No, Katela can't. We can't.
Leo naongelea tu timu za hapa na ni vitu na nicknames zao tu.
Maswali mepesi. Kama kusukuma mlevi kwenye mtaro.
Aise ana nayo.
Nayo tu sio? Haya. Halo.
Haya, hello Dominic. Hapa ni 90 Plus TV47 na Radio 47 kwa Landa, Katela, Arocho na Kauleni.
Halo. Kazi ndio hiyo baba.
Tukumbushe jina lako na unatoka wapi?
Andrew Mageto, Oleni, Ololo.
Andrew Mageto. Ololo.
Hapa Kaloleni.
Uko Kaloleni?
Sana.
Uko Kaloleni
Haya.
Ama Robi?
Nairobi ama Kaloleni Pwani?
Ololo Nairobi hapa.
Topi.
Nairobi.
Oh, we ni jamaa Ololo.
Ololo hapa.
Bana, kabisa kabisa.
Ah.
Haya, Katela atakurushia maswali matano.
Haya.
Kuna zawadi hapa, jezi maridadi kutoka SportPesa, sio?
Fitting.
Na Katela cheza kiololo.
Nicheze kiololo.
Kiololo.
Uko fiti?
Niko best.
Haya.
Haya, sasa ukishinda hii jezi nakuletea hapo backyard, sawa?
Ala.
Nashukuru baka kwe.
Hapo backyard tu hapo.
Yaani umemmark.
Najua ololo.
Amekumark.
Swali la kwanza, eh?
Twende mama.
Jina umesikia paka mimi twende mama. Jina gani?
Legeza swali, legeza.
Acha nilegeze. Jina gani hupewa dabi ya Gor Mahia na AFC Leopard? Hiyo mechi ikicheza hiyo dabi huitwaje?
Bana, aya ya rahisi.
SportPesa.
Inaitwaje?
Dabi ni
Eh.
Ati dabi ni SportPesa.
Aya.
Wewe unaangusha watu wa Lolo.
Kuna dabi ya Ingwe na Kogalo inaitangwaje?
Dabi ya Ingwe na Gor inaitwaje bwana? Na inakaribia.
Madabi.
Eh.
Game ya Gor Mahia na AFC Leopards zikichezwa, hiyo dabi huitwa vipi bana?
Eh.
Inagonga.
Angalia tuna
Ah, ameenda. Ameenda. Ameenda.
ngoja, watu wa Ololo si watu matapeli, si watu wajanja, si watu
Wanasemaga huyu ni wa kukam.
huyu nakukaa Ololo.
Huyu ni wa kukam, huyu ni wa kukam.
Huyo si mtu Ololo.
Murife don't run.
Yake.
Huyo kwa kusema kweli vile naona hiyo hata sio Lolo.
Ololo anajua ndimu.
Ololo hapa City Stadium wameona madabi.
I say.
Ameona dabi zote.
Na nilikuwa nataka kumsaidia, kuna Manchester derby, kuna nini.
Kidogo.
Haya, akasema Katela alipokuja kwanza kilichomtia wasiwasi, Katela anajua mpaka hapa kwangu backyard. Alafu ananiletea jezi hapa. Ndio nafikiri ni mama ndo amefinya ile simu.
Mama amemwambia hebu kwanza tuongee.
Haya, tutamtafuta mwingine.
Simu mwingine atamtafuta.
Hawawezi wakaruka hii kamba. Hizi jezi ni zenu, mpende msipende.
Lazima tuwape.
Sisi tuna zetu.
Hatutaki zikia hapa studioni.
Huyu anasema huyu ni fan wa Liverpool. Kwanza unaona alikuwa anatuma sasa hivi. Kwa huyu jamaa wa Man U damu anaitwa Vestas.
Anaitwa Vestas.
Vestas.
Watu wana majina Kivestas. Vestas.
Vest.
Haya, Arocho pia ukifanikiwa, jamaa hata alicheka ashamwandikia Mashemegi derby surely.
Yaani imefika haraka.
Nasikia tuko na hello Peter.
Hajui hilo.
Peter ameinua. Kauleni nipe ni tafute namba nyingine hapo.
Pigia Suleiman hapa.
Suleiman.
Festus Koecha QLD amesema mpigie Festus kwenye 0712.
Aha.
Umeona? Alafu 691.
69. Aha.
Alafu
Nimeona imeingia.
mpigie
Alafu sasa tumsakanye hapa.
So
Suleiman, sio?
Lakini kuna wengine wanapiga jamani.
Oh, wanapiga line ya studio.
Tuwe na subra, tuwe 07.
Oh, wana 12
Aha.
alafu hiyo
691 717.
Mhm.
Huyo ni Suleiman Bosco. Naona jamaa hapa.
Aha.
Yaani wanataka piga simu kumwambia jamaa Ololo unatufanyaje bwana?
Umetupea.
Ololo ana blanda.
amechoma. Umebant.
Mashemegi dabi.
Ay.
Haya, ndio huyu jamaa.
Haya. Kama atapokea Suleiman. Sule, pokea simu Sule.
Chukua simu. Kitengo ni cha Call a Friend 90 plus.
Sule, kwa mara ya tatu tunakuita. Bosco.
Chukua.
Sule, Festus Kwecha amesema tukupigia QLD Sule Bosco.
Na Bosco najua nimeona hapa Katela amecheka tukisema Bosco.
Ameipokea. Sule, vipi? Suleiman, ujambo?
Sijambo.
Tumpewa namba yako na Festus Koech akiwa LD. Wamjua Festus eh? Bosco, uko wapi?
Naam.
Uko wapi Bosco?
Sasa hivi nipo Kericho.
Shabiki wa timu gani baba?
Shabiki kikosi timu ya Uingereza. Uingereza naishabikia Chelsea.
Na hapa nyumbani?
Hapa nyumbani kama ni Kenya Premier League, mimi ni shabiki wa Ingwe.
Sasa hivi tunaita SportPesa League eh?
Naam, naam, naam.
Sasa kwa Landa ama
Yes.
Mimi
Ama
Katila,
sijauliza mtu bado.
Katela hajauliza.
Katila.
I'm ready to donate my time to you.
Watu ololo.
Katela atakuuliza maswali matano
Naam.
ya kujishindia jezi maridadi hapa ya SportPesa, kwa manake wanadhamini ligi yetu ya SportPesa League eh?
Naam.
Mara ya mwisho umetizama mechi yote ya ligi hapa nyumbani ni lini?
Nitafute sehemu nzuri ya kujibu haya maswali.
Kwani ulikuwa umelala?
Ngoja, hivyo ndivyo huwa wanaanza.
Halo, ngoja bwana.
Si umoja. Nisikizeni, nimelala.
Unajua ni kina nani umekupigia simu?
Nawajua, nawafahamu.
Ni kina nani?
Kwanza kituo ni kituo nambari 1, Radio 47. Naam, na sauti ya kwanza nimeisikia ni ya Hassan. Alafu inayozungumza sasa hivi ni ya Rocho.
Sura mbaya, roho safi.
Bila shaka, naam.
Oh, sasa umeamka.
Sasa maswali atakurushia Katela,
Haya maswali yaje sasa, nipo tayari.
na ukishinda Katela atakuletea jezi hapo Kericho Brown Stadium.
Kericho.
Bila shaka.
Katela, pambana na Sule.
Bosco Masule.
Naam.
Swali la kwanza. Which Kenyan team is nicknamed the Soldiers?
Hassan anaongelea mbali sana.
Unanisikia?
Ni Katela huyo anakuuliza.
Okay.
Ni timu gani hapa Kenya ina nickname yake ni the Soldiers? The Soldiers.
Ni timu gani Kenya?
Inaitwa The Soldiers.
Inaitwa The Soldiers, nickname The Soldiers.
Haya.
Arocho, si uulize swali maanake simpati Hassan kabisa.
Haya, endelea.
Haya, haya, haya.
Arocho uliza.
Haya, timu gani katika ligi ya Kenya wanajiita The Soldiers, jina la utani?
Tani.
The Soldiers.
Sasa hapo usiruke.
Najua bado unalala lakini hivyo hivyo.
Ati sasa Hasani aulize swali.
Polisi.
Polisi, haya. Mpe swali la pili.
Swali la pili, nani president wa FKF sasa hivi?
Sasa hivi
Nani president wa federation?
Hussein akisaidiwa na Mariga
Unaona swali la pili,
Hussein
aliyewahi
ngoja, ili
Machozi ama
shinda kombe la bara Ulaya akiwa na Inter Milan.
amekusikia lakini ile hakukusikia. Mjanja
Hussein akisaidiwa na Mariga.
Hussein nani? Unajua pia kuna Hussein Machozi yule mwimbaji.
Naam?
Anaitwa Hussein nani?
Hussein Mohamed.
Asante. Haya, timu gani inajulikana kama The Brewers hapa Kenya?
Arocho, niulize swali hilo maanake sijalipata kwa.
anauliza timu gani inaitwa The Brewer.
Anauliza.
Wow, huyu ni mjanja na pia anatuenjoy.
The Brewers, eh.
Ya Hussein alisikia na akajibu. Endelea swali la nne.
The Brewers.
Kama hujui unasema hujui baba.
Nani wanajiita The Brewers?
La hasha, sauti siipati. Kwa hivyo Arocho
Haya.
Anasema timu gani inaitwa The
akisema
The Brewers, The Brewers.
Brewers?
hapa nchini Kenya.
Hapa Kenya kuna timu ina jina almaarufu The Brewers.
Yes.
Brewers hawa ni wanamvinyo Tusker.
Haya. Kala gani za FC Leopard wanatumia jezi kala gani nyumbani wakiwa home?
FC Leopards.
Yes.
Ingwe anatumia uzi wa mchanganyiko wa blue na weupe, lakini bombo ama kaptura ni blue.
Haya, swali la mwisho, ni timu gani ambayo inatumia uwanja wa Ulinzi Complex kama home ground?
Uwanja wa
Ulinzi Sports.
Ulinzi Sports Complex.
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 Tayari tu kwa kukuambia kwa kutaja tu jina la stadium Sule.
Ni gani?
Ingwe.
Haya,
Ah, okay.
Sawa. Kwa hiyo amepata
okay. Tatu ama nne?
Tatu.
tatu. Mpe majibu.
Juu ya tano ni ngapi?
Hii ya mwisho hata tumekupatia jina ni Ulinzi.
Ni Ulinzi Sports Complex wanatumia.
Ulinzi Sports Complex, Ulinzi ndio wanatumia.
Uwanja huo kama nyumbani ya kwao.
Ulinzi Sports Complex.
Sawa baba, tunashukuru Sule.
Yes. Alafu the Soldiers ni Ulinzi Stars.
Bidco wanatumia mwana mafuta Bidco.
Haya, asante sana, uwe na usiku mwema.
Asante sana, shukran.
Asante sana.
Kauleni.
Anataka mpaka kutupanga.
Kama ngoja, kama huyu Bosco ndiye anayetegemewa na Festus kwa they have a long way to go.
Yaani unajua hizo swali mbili amepoteza ni kupenda kwake.
Nasikia kuna Martin.
Yeah.
Maanake ameuliza the soldiers. Hapa Kenya timu ya wanajeshi ni
So just ni ulinzi una jeshi.
Ni moja tu.
moja tu katika ligi kuu.
Yeah.
Alafu akaulizwa Ulinzi Sports Complex.
Ulinzi, timu gani inatumia Ulinzi Sport? Ni ulinzi.
Akasema Ingwe.
Okay, Ingwe pia inatumia lakini mwenyeji.
Mwenyewe.
Martin,
Jamani.
Ye, nimesikia tu bomba na kaptura.
hello.
Mato.
Eh?
Ujambo bwana.
Eh.
Karibu sana ndani ya Radio 47 na TV47.
Ah.
Kwa Landa atakurushia maswali matano.
Aha.
Ukigonga ndipo tunakupa zawadi. Kuna jezi maridadi hapa ya SportPesa ambao wanadhamini ligi ya hapa nyumbani.
Aha.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Mimi sana nyumbani siko.
Unasema?
Ati umesema vipi? Nyumbani hapa timu gani?
Nyumbani siko sana.
Oh.
AFC, Ulinzi, Gor Mahia, utakuwa aje?
Haupo aje? Haupo aje?
Ukisema hauko, what do you mean?
Hivyo tu.
Ngoja rafiki yangu.
Kwa Landa, kwa sababu ya time, anza naye hapo hapo nyumbani. Pambana naye.
Maswali sio wewe utachagua, wacha akuulize maswali.
Mato, niko na maswali rahisi sana hapa.
Na Rocho kufikia mwisho wa mwaka watu watakuwa wameipenda hii ligi hapa nyumbani.
Ya Kenya wataijua.
Haya mambo ati hapa sipo.
Hapa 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 hapa.
Manu haikujui.
Martin, niko na maswali rahisi sana tano, mboga kabisa. Ya kwanza, nani ni kocha wa timu ya AFC Leopards inayoshiriki SportPesa League? Nani ni coach?
AFC nani?
AFC Leopards
Kocha.
Coach.
Coach.
Pass, endelea.
Sema tu pass ndio nikupatie maswali zikuje zijae zikuje tano.
Nadhani
Haya, na acha ya pili.
aha.
Timu ya Nairobi United kocha wake anaitwa nani?
Kama Chingwe ndiye ajui.
Hao ndio wengine. Chigwe, ajui ambani, wewe unampeleka kwa Naiboi.
Nairobi United.
Nicholas.
Nicholas nani?
Nani?
Not.
Mwiko Muyoti.
Nicholas Munoz. Thank
Afadhali, afadhali.
Very good.
you, thank you.
Kumbe unajua unajifanya hapa. Timu ya KCB kocha ni nani? KCB FC kwa SportPesa League kocha ni nani?
What?
We?
Hiyo ni ngumu.
Hiyo ni ngumu.
Robert Matano. Matano Robert.
Ai.
Unajua, yani ubaya wako ni
Unajua nini?
Good boy, good boy, good boy, good boy, eh?
kutokujiamini.
Very nice. Kocha wa Tusker FC nani?
Tusker.
Naomba hiyo internet yako ikatwe na watu wa kutoka Tanzania.
Kwa nini?
Kocha wa Tusker ni nani?
Endelea. Endelea tu.
Eh?
Jaribu, jaribu utapata tu.
Aha.
Haya.
Jina lake linaanza na O.
Charles.
Yeah?
Charles.
Charles nani?
Charles nani?
Okay.
Yeah?
Charles?
Okay.
Eh?
Makofi, makofi, makofi.
Good boy.
Hiyo ni namba 3 umepata.
Asante.
Rahisi.
Asante.
Katela amekupa busu, mpe.
Asante.
Kocha wa Shabana ni nani?
Mnaniuliza maswali ngumu bana.
Uko sawa
Wewe uko tu
Ngumu na
bwana.
sawa.
anapata.
Unapata?
No, nimeona pia kwa Landa amemzoea.
Sawa, Peter Okidi.
Amejitahidi.
Ona sasa unapata. Alafu mbona unasema ni ngumu?
Amesema Peter Okidi, eh?
Si umesema Peter Okidi.
Tumesema Peter Okidi.
Yeah.
Ya mwisho yangu ya tano.
Ushaona wanafunzi kama wa darasani, huwa anyoshi mkono, lakini ukimwambia yeye na anakupa jibu.
Hey, wanajifanya. Anakujibu.
Sio?
Swali ya mwisho na ni rahisi sana na ni mboga, hata hii najua unaweza sema hata amejibu ya 4.
Ngoja, maswali yako yalikuwa mangapi?
Oh, aliruka moja.
Ulipitisha eh.
Oh, bado umepata 4 basi. Umepata 4 out of 5. Kwa hivyo congratulations.
Congratulations.
Ni sijui apati zawadi lakini.
Tutamweleza.
Takueleza kama kutakuwa baadhi ya washindi, lakini Martin umefanya kazi nzuri sana.
Good job Martin.
Well done, kongole.
Okay.
Kitu nataka nimalize kwa kukueleza. Usije ukasema kwamba mpira ya Kenya hujui.
Unajua wewe.
Unajua, ni vile tu wewe hutaki kujua. Lazima tupende mpira wetu kwanza, sio?
Ndivyo.
Haya, asante baba.
Asante.
Well done, well done.
Haya, tumalize.
Niambia nani alituma message.
Message ilitumwa na nani ya Vincent?
We Sanik, nani aleta hiyo jina ya Martin?
Shikilia tu hapo tukueleze rafiki yako moja.
Shikilia tu
Ulikuwa
Na
mzali.
ushalala?
anataka kudeal naye ama?
Niko shalala kitambo.
Kuna rafiki yako alikuwa ametupa.
Ulikuwa umelala?
Eh.
Na uko peke yako?
Eh.
Kuna namba they should know, manake kuna Vincent namba yake tupeana na.
Haya,
Okay, anyway, tutakueleza.
tutakueleza.
Tutakueleza, asante mume.
Sawa.
Jamaa tumalizie sasa.
Haya.
Anasema Mama Wambo lazima apate jezi. Nimeweka special for her.
Ah, huyo ako sawa.
Ni Danko
Mato Dennis ndo alitupatia namba yako.
Matonda alimpa.
Mato Dennis ndo
Teni.
Dennis.
alitupatia namba yako.
Sawa, hata sijui gani.
Ni rafiki yako anakuamini sana.
Nani Dennis eh? Saga Dennis.
Simjui hata. Oh, sawa.
Nini maana? Mbona wasiwasi wewe?
Usiwe na wasiwasi bwana.
Una mawasiwasi.
Sisi si ma DCI.
Hatujakuja na mbaru sumbaru.
Tuko sawa.
Haya. Asante baba, asante.
Sawa.
Shukran, well done. Anaona muda tumalize.
Kwa hiyo Arocho tumalize?
I think message moja ama kuna simu moja unatupatia Sanik ama
Ni ya mwisho.
Yako eh.
ndio anajaribu kutafuta namba moja, kwa hivyo Arocho pia anaweza
Na Arocho pia unaweza ukampigia.
Acha tuangalie.
tafuta. Kuna amesema Arocho amesema wewe tulia, wacha tusome jumbe mbili tatu.
Nani?
Hebu confirm kama Katela ako soko.
Asante.
Huyo ni Clinton ya Nyoti kwenye TV47 YouTube.
Ati yango?
Confirm kama Katela ako soko.
Oh.
Lakini si mimi niko studio sasa hii.
Umejibiwa tayari.
Eh, niko studio.
Hiyo ndo swali, kama ulikuwa unataka ya call a friend ya Katela amekujibu.
Na hapa na pia naona tusahau swali la El Matado. Which legend striker hiyo producer hapa ametuangusha eh?
Kweli kabisa, haina shida.
Ndio naona sasa hivi Covenant ananitumia wa.
Najua na tuko karibu kwenda
5:30. Ni mshindi wa mwisho alafu tunakwenda kwenye Bashiri.
kwenye Bashiri game.
Na huko pia tutapokea simu zaidi eh?
Mingi kabisa, atakuwa nazo mingi kabisa. Lakini msisahau kwamba under 17 ya Morocco iliandikisha historia katika mashindano hayo ya kombe la dunia kule Qatar. Nani ako kwenye
17 17 eh?
16 goals. Festus karibu kwenye 90 plus. Tony Kwalanda hapa, Katela Arocho na Kauleni Nicola Friend.
Yes.
Festus nani ametupa namba ya Festus?
Sanik nani ametupatia Festus?
Festus, ulikuwa ushajilaza?
Eh.
Sauti inasikika lakini shikilia tu hapo.
Nani?
Kuna ni radio na TV47.
Okay.
Haya, nakurushia maswali matano baba, na kuna zawadi maridadi.
Tutakuuliza swali.
Wadhamini wa ligi yetu SportPesa League wanakuvisha. Wewe ni shabiki wa timu gani hapa nyumbani baba?
Mimi wa Shabana.
Shabana Tore Bobe.
Shabana.
Yes, mimi ni Mkisii.
Sasa hivi ukisikiliza Radio 47 na kutizama TV47 utaiona hii jezi ya Shabana studioni eh?
Okay.
Sasa na tunakupigia simu ukiwa wapi?
Niko Nyeri.
Nyeri eh?
Yes.
Maisha namna gani Nyeri?
Niko salama.
Haya, swali la kwanza eh?
Yes.
Shabana wamecheza jana na timu ya Ulinzi, mechi iliishaje?
Ilisha Shabana walishinda 1-0.
1-0. Asante sana.
Very nice.
Swali la pili, nani anaongoza ligi jedwali SportPesa League, ligi ya Kenya?
Yes.
Timu gani inaongoza?
Gor Mahia.
Gor Mahia wenyewe wenyewe. Swali la tatu, nani anashikilia mkia?
Kogalo.
Jedwali la ligi ya Kenya SportPesa League timu 18. Nani yupo mkiani?
Nani?
Ni maafande.
Ulikuwa ushalala lakini sawa.
Mafande na ni majirani pia, hawako mbali na Shabana.
Ni maafande bwana. Sawa.
Okay.
Haya, swali la nne,
Haya.
Yes.
kule England wewe shabiki wa timu gani?
Man U.
Manchester United eh?
Yes.
Juzi siku ya Jumamosi wamekwenda draw na Spurs 2-2. Nani ameifungia Man U bao la kwanza?
Mbeumo.
Mbeumo. Swali la tano na la mwisho,
Yes.
nani anaongoza EPL jedwali?
Arsenali.
Arsenali eh?
Yes.
Kwa hiyo hii moja tu ya AP Bomet ndio imekusumbua
AP Bomet, AP Bomet.
Yes.
lakini naona huko Nyeri unaendeleza wimbi la kabumbu.
Kweli.
Ni kweli.
Unawaambiaje mashabiki wa Shabana
Itajipa tu, tuvumilie kidogo.
wawe na subira
Itajipa.
eh? Uliona juzi walimhangaisha Ukidi bwana.
Very nice.
Ni kweli.
Lakini good job na asante sana kukubali simu yetu na kuchangamkia kipindi hiki eh?
Well done.
Leo nimepata ama sijapata?
Ulipata 4 juu ya 5.
Hiyo moja mnifanyie favor nipate jamani.
Sasa unajua Katela wako alipata mangapi?
Nne.
4, matatu,
Matatu.
Matatu, matatu.
Matatu.
Wangu alipata manne.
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 Yes.
Wewe pia umepata manne. Sasa unajua nikikufanyia favor na Wakwalanda pia ataomba favor, itakuwa ni favorism. Kwa hiyo kuna jamaa alipiga yote matano. Wa mzee Rocho. Lakini usijali, producer ataangalia, atazungusha zungusha sanduku.
Best finishers, best runners up.
Tuone kama tuna kitu cha first runners up.
Best losers.
You are a good man, you are a good man. Huwezi ukaachwa mkono mtupu bwana.
Kweli.
Tafadhali.
Asante.
Asante sana.
Ako wapi Mwakideu?
Yeye ni wa asubuhi.
Bui.
Asubuhi bado kuja kucha rafiki yangu.
Sasa hivi anashughulikia familia.
Sawa sawa.
Asante sana bwana.
Huyu ni Hassan anaongea?
Huyu ni Hassan mwana Ali.
Ai ai ai, okay.
Bwana.
Hata nimeamka.
Da.
Nimesikia Rocha wakicheka hapo.
Asante.
Umetufurahisha, tunashukuru.
Sawa sawa.
Safi.
Haya.
Kwa hiyo mpaka hapo mambo mazuri.
Mambo bam bam.
Kwa hiyo tutapata kitambulisho cha Bashir.
Kitambulisho cha Bashiri Game.
Bashir Game.